Nimelogwa tena uone kama nimetoroka milembe chizi.
Ibana Ibraah ameachia moja kati ya kionjo cha ngoma yake ambayo basi itakwenda kwa jina la Air Piano, huku akijiita yeye kwamba ni Cheese, lakini pia ameandika maneno ambayo kwa kifupi yanawapa mashabiki amsha amsha kwa namna moja au nyingine. Basi Ibraah kwa hivi sasa amejipanga kiasi cha kwamba ana uwezo wa kubishana na mtu yoyote katika mitandao ya kijamii. Hizi ngoma zitaenda kuwatishia watu wengi sana. Basi itambulike kwamba kuna ujio wa album ya kwake Marioo, lakini pia kuna EP ya kwake Ibraah. Itambulike pia wasanii wakubwa kutoka huko nchini Nigeria na wenyewe wameachia magoma, naye Ibraah kwa kipindi hichi cha mwaka 2024 mwishoni kabisa anakuja na goma jipya ambalo basi analiita EP mpya inaitwa Air Piano. Humo ndani kutakuwa kuna ngoma tofauti tofauti, lakini pia katika ngoma hizo yeye mwenyewe binafsi anasema yeye pia ni shabiki namba moja wa ngoma zake ambazo amezifanya. Kwa kifupi ni kwamba anajiamini kwa kile ambacho amekifanya katika game ni kitu kikubwa, na kama ni Air Piano basi itakuwa ni bonge moja za ngoma tofauti tofauti. Kwa kifupi ni kwamba kuna ngoma ambazo katika kipindi cha nyuma alikuwa anazitoa za mapenzi. Hii hapa katikati tena akaachia ngoma za singeli kidogo, ameshirikishwa katika moja na mbili. Hatujakaa sawa pia akashirikishwa pia na Kontawa. Hatujakaa sawa pia akashirikishwa pia na Maua Sama. Kwa mwaka mzima ameweza kushirikishwa kwa ngoma 9, bado hajaachia ngoma zake zote hizo, amezifanyia maajabu makubwa sana. Itambulike kwamba ni mmoja kati ya msanii ambaye alipata changamoto almost miezi 8 akakaa katika chini ya lebo bila kutoa ngoma yoyote. Kwa hiyo ana uwezo mkubwa sana kiasi cha kwamba inawezekana ngoma hizi zilirekodiwa kipindi cha nyuma au ngoma hizi zimekuja kurekodiwa katika kipindi hichi hapa, inasababisha yeye mwenyewe binafsi awe na hamu ngoma zake ziweze kutoka, kwa sababu zile stress za kuwa katika lebo lakini pia kutokufanya kazi imemfanya yeye mwenyewe binafsi aweze basi kuwa na uchu wa kuachia ngoma na watu wakubaliana na kile ambacho katika lebo ya Konde Gang alivyosajiliwa, basi anataka kwenda kuwadhihirisha watu kwamba mimi nina uwezo wa kufanya mambo makubwa zaidi na zaidi. Itambulike katika ngoma za mapenzi Ibraah yuko vizuri, Singeli yupo vizuri, ama piano nataka sasa awadhihirishie kwamba oya we huko hivi niko vizuri kinoma noma. E bana, basi mimi sitakuwa na la ziada kwa muda huu. Hii ni Harmonize News. Bye bye for now.